Bana, hivi ni miongoni mwa burudani ambazo zinapatikana nje ya dimba la Pele. Mzee wangu kwema?
Kwema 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 huko.
Kama kawa.
Kama kawa sasa.
Na mimi nimekuona nikiwa mbali kule nikasema sio kweli, lazima nizungumze naye.
Ah, mwamba sasa niona mimi mwamba wa Yanga yani. Mwanachama wa Yanga kutoka Biharamulo Kagera.
Biharamulo Kagera.
Naam.
Sawa sasa.
Avitus Michael Peter aka Joka.
Joka.
Joka Joka.
Joka ya karata au joka joka?
Joka Joka.
Okay.
Joka la kuwagonga wa Sudani.
Sawa. Iko pia mimi nataka uniambie kwa namna ambavyo unaonekana imekugharimu bei gani kutengeneza hivi?
Naam. Naam. Kwa mapenzi yangu kwa Yanga bro. Sitaki kusema gharama kwa sababu mimi kwa Yanga niko tayari kujitoa kwa nafsi yangu yote yani.
Sawa. Hebu tuanze hapa.
Naam.
Iko kofia hii.
Naam.
Iko kofia ni ya nini? Zile za ujenzi.
Hii ni helmet, hii ni helmet naam.
Ah, element ya pikipiki.
Helmet ya pikipiki hiyo imetengenezwa tu kama ilivyo kama unavyoicheki hapo.
Okay, inakaa kichwa inatulia.
Naam. Kianga Yanga zaidi.
Kianga Yanga.
Kianga Yanga zaidi.
Sawa, alafu na bendera hizi.
Na bendera hizo nimechoma choma. Nime design Sio nimetoka lakini. Mimi ni Yanga lialia.
Nakuelewa.
Naam. Naam.
Ah, na huu mtutu wetu.
Huu ni mtutu. Huu ni mtutu wa kuja kuwatungua Sudani. Kule kwa kuna vita. Nimewaletea ili waonyeshe kwamba hapa kuna live. Naam.
Kumbe unajua na nyinyi mnaruka nao.
Tunaruka nao tu yani leo. Wakija yaani huku niko full tu nguo nini mapaa niko fresh yani kwa ujumla.
Kwenye begi letu imekaa nini kunguo? Sawa. Bana, mimi nimependa namna ambavyo unaonekana. Uniambie kuhusu mchezo sasa. Wewe unaona mchezo unakwenda kuishaje kwa?
Tumekuja kulipa kisasi kwa ndugu zao hicho tufanyia Al Hilal mwaka jana. Tumekuja kulipa kisasi.
Mna connect dot tunasema.
Naam.
Okay.
Tumekuja kuwanyosha hawa Sudani.
Mkono.
Mkono.
Sasa mkono ni hamna hamna ama ni uhakika?
Mkono.
5.
Waitaliano wanasema una due tre quattro cinque.
Hesabu hadi Kiitalia.
Kitaliano hiyo. Hiyo Kitaliano.
Hebu hesabu tena.
Una due tre quattro cinque.
Kiitaliano hiyo.
Kitaliano hicho.
Kubali.
Naam.
Nani na nani ambao leo wanaingia kambani?
Asero kambani mimi wa kwanza nayemuona kwa haraka haraka tu yani. Kuna bwana wetu Max pia Nzengeli.
Mzee kuchomekea.
Mzee wa kuchomekea. Nikitoka hapo mwingine nayemuona hapo, namuona Hafizi Konkoni leo hawezi kuacha mtu.
Wonta.
Hawezi kuacha mtu. Kuna bwana mmoja ni beki lakini ana uwezo wa kufunga mkubwa sana.
Nani?
Anaitwa Kwasi Ataula Yao.
Na naye leo atafunga.
Lazima wachomeke huyo. Hawezi kuacha.
Sasa.
Hawezi kuacha huyo. Hawezi kuacha. Baba lao mzee wa msuli mzito, Aziz Ki.
Bye.
Huyo nampa zake mbili. Nampa zake mbili.
Yako Azizi 2. Yao ngapi?
Yao moja, Konkoni moja, Maxi pia Nzengeli.
Yao 1 5. Koni 1 4. 1 5.
Mkono.
Kono la nyani.
Mkono. Naam.
Sawa sawa.
Kaka, naomba niimbe wimbo wa Yanga, naipenda sana Yanga.
Mwenzetu.
Asante.
Haishindikani, jambo rahisi sana.
Na hapa mimi mbele ya Mungu, Yanga yangu nitaipenda mpaka kufa. Nimepewa jukumu la kuilinda Yanga. Na hapa mimi mbele ya Mungu, Yanga yangu nitailinda mpaka kufa. Yanga yangu, Yanga yangu, nakupenda kwa moyo wote. Timu yangu, Yanga yangu, jina lako ni tamu sana. Niamkapo ninakuota wewe, niamkapo ni LC baba wewe. Yanga yangu, Yanga yangu. Wewe Simbilisi, achana mimi. Mimi nimekuja kwa nenda Zambia Simbilisi.
Njoo.
Simbilisi, Zambia imekushinda umekimbilia huku.
Hapa ndo Zambia.
Hapa Simbilisi.
Zambia ndio.
Hapa Piga.
Ngoja, msikize mtani, msikize mtani.
Kuna msiba huko.
Avue jezi avue.
Siwezi kuvua.
Siwezi kuvua.
Tumuhoji kwanza.
Amejia nini?
Tumuhoji kwanza.
Sawa, ngoja tunazungumza.
Ndio.
Sisi sote ndo na michezo, sio?
Ndio.
Tunazungumza. Mpira ndio kitu tunakipenda sana, sio?
Si ndio sasa uone?
Umekuja kuwatizama watani hapa.
Ndio.
Leo wanacheza dhidi ya Al-Merrikh. Binafsi una maoni gani kwenye mchezo wao?
Maoni wapambane watoboe. Zile tano tuone.
Sema wanapiga mtu, sio mapambane.
Ngoja.
Sasa daza tano tano watoboe, si ndio hivyo?
Tumsikilize.
Au hapa au sio ligi kuu. Waje watoboe. Wana vita nchini kwao, ndio maana wamekuja hapa Rwanda. Waje wafuzu.
Kufuzu nini?
Msije mkafunga goli moja mkasema wametoboa.
Wewe ungeenda msibani Zambia.
Uongee ukweli.
Sio msibani. Kule tunatoboa, wale wanatujua.
Msibani Zambia.
Hawajawahi kutufunga kihistoria.
Sikia wewe.
Ona Power Dynamos Hawajawahi kutufunga. Si ndio hivyo?
Ongelea hapa.
Wewe ni kwamba
Hawajawahi. Hapa mimi ndo nashuka kwenye gari.
Kule umeenda, ongelea kwa mabingwa hapa kwa wanaume.
usikie timu yako, usinafikie.
Bwana njoo.
Oya, usiletee timu ya madingi sisi.
Sawa. Ngoja.
Usiletee timu ya madingi.
Wewe unaombea watani ushindi.
Niwaombee ushindi wagongwe.
Wagongo. Na nyinyi mnamwombea ushindi. Anacheza leo Zambia.
Ana msiba huko.
Tumvue jezi.
Kuna msiba kule. Kuna msiba.
Tumvue jezi, tumvue jezi.
Aende msibani,
Jezi haiwezi vuliwa, jezi ya kwake unamvua nini?
angeenda msibani, kuna msiba kule. Hapa amekuja kwenye raha ya wananchi.
Ameishia lini?
Tutamhesabia una due tere quattro cinque.
Sawa.
Unasikia? Sisi tumekuja. Sisi tumekuja, hatujaja kuisupport Yanga. Tumekuja kuangalia Kigali.
Kigali umeona ilivyo nzuri eh? Kigali umeona? Umeona ilivyo nzuri eh?
Familia, sisi ni familia.
Wote hawa, wote hawa. Ni unafiki, unafiki tu.
Sisi ni familia.
Huyu ni Simba na huyu ni Simba.
Jezi iko wapi tukujue?
Jezi ni ya baba.
Unamuona anasema ni Yanga hana jezi huyu hapa.
Acha uongo.
Mpumbavu.
Wangeenda Zambia.
Hauna jezi? Ni shabiki huyu wa timu gani?
Mimi Yanga.
Sema
Mimi ni Yanga halisi, lakini kwamba hawa mmekuja kutunafikia.
vipi hauna jezi? Hii hapa.
Kilichowaleta ni nini?
Mwambie Simbilisi aende Zambia.
Hana lolote.
Mwambie Simbilisi aende Zambia.
Hamumtaki huku Rwanda.
Nasikia sisi hapa. Sote hapa. Nipeni ulinzi. Sote hapa ni Watanzania.
Wafungeni.
Nasikia. Tuongelee mpira. Sisi ni Watanzania.
Wafungeni hao wenye vita wafungeni.
Sisi kuja huku kila mmoja kaja na plani zake. Nasikia? Mimi kama mimi singeweza kujikwadiga hata siku moja kuja Kigali. Zaidi ya hii timu nzima, sababu kama familia tumepata ushirikiano wa wenzetu, sio mbaya. Na mimi nimekuja kwa mambo yangu.
Ukimaliza nitaongea.
Tuishi.
Ngoja nimekuja kuiangalia Kigali tu.
Brother, sikiliza. Wewe umetoka da?
Umemsikia mtani hapa. Mtani hawaombei mema. Anawaombea nyinyi mfungwe hapa. Maoni yako?
Kwanza cha kwanza mimi naitwa Emmanuel Alphonse, natokea tawi la Kahama. Natoka tawi la Kahama, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa klabu ya Yanga kutoka tawi la Kahama. Kwanza cha kwanza tunapokutana na hawa mabwana hawa, ndio maana nilisema jana kwamba palipo na mamba kenge hawakosekani.
Oya, namvaisha Simbilisi.
Subiri basi. Yaani palipo na mamba kenge hawapatikani, hawakosekani. Kwa hiyo wapo kenge. Na sisi wanapokuja kwa wingi hawa tunafurahi kwa sababu
Kutunafikia.
Ni burudani tu.
Burudani kwetu kwa sababu subiri, wameshindwa kusafiri na timu yao, wameona waje waangalie harusi badala ya msiba.
Tunaonyesha kiwango wakiwepo. Wameona bora ni huku.
Huku kwenye harusi wameona waje washerekee, lakini kwenye msiba wameshindwa kwenda.
Burudani
Kwa hiyo sisi hatuna tatizo, wenyewe tunawakaribisha hata wakavae mpaka chini wawe wekundu.
Sawa tu kweli.
Kwa sababu nyama ndo nyekundu.
Hawana rambirambi.
Nyanya ukiona imeharibika ndo nyekundu, lakini njano imewiva. Karibu.
Sawa sawa. Bana, umeeleweka vizuri sana. Hawa ni wanamichezo, njoo hapa tunamaliza.
Anasema Zambia ameenda kwenye msiba. Huku tumekuja kwenye sherehe. Lakini siku zote Costa zinasindikiza msiba. Furu taa, furu jeneza.
Sawa. Bana, hawa ni wanamichezo. Hawa ni wanamichezo. Sawa. Ambao hao wamekuja kuisupport Young Africans. Wapo hapa mashabiki wa Simba, wapo mashabiki wa Yanga. Sote sisi ni wanamichezo na mpira ndio kitu ambacho tunapenda sana. Umewasikia hawa maoni yao kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Al-Merrikh kutoka Sudani, wanategemea ushindi, lakini watani hawategemei hawa wao kushinda.
Tutafute baada ya mechi.
Tuwatafute Sawa, hatuna la ziada, ni hilo.
Baada ya mechi.
Tutazungumza tena baada ya mechi kufahamu kile ambacho kimetokea. Baada ya mechi Kichina.
Tutahesabu Kichina au Kijerumani? Au Kijerumani.
Moja kwa Kichina inatamkwaje? Moja.
Moja. Inchi.
Inchi. Mbili.
Ni.
Tatu.
San.
Nne.
Shi.
Tano.
Go.
Mama anaitwaje? Bana, kwa heri. Asante sana.